Tunamwangazia Lucas Onyango kutoka eneo la Nambale, kaunti ya Busia, ambaye anapata mkate wake wa kila siku kwa kutumia boti kuvusha watu kutoka ng'ambo moja hadi nyingine katika mto Sio, licha ya kuwepo kwa wanyama hatari kama vile mamba na viboko.
Kila jua lichomozapo, Onyango huamkia hapa mtoni kusubiri wateja. Jukumu lake kuu ni kuhakikisha wateja wake wanavuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine salama salimini.
Nilipoenda kule maeneo ya Budalangi kule katika ziwa Victoria, nikapata kule ujuzi. Then baada ya kurudi kupata huo ujuzi, nikasema kwamba kwa vile kuna mtu hapa nyumbani, wacha nami pia nikaweze kubuni hii kama njia mojawapo ya na sehemu ambayo nitakuwa napata riziki yangu pale.
Hapa ndiko anakotoa riziki yake ya kila siku na amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 20 akitumia boti hizi kuvusha abiria wake ambao huvuka mto huu kwa shughuli mbalimbali za kimaisha.
Kitambo ifike jioni, huenda unaweza kuwa umepata shilingi kama 200 ama 150 hivi. Lakini iwapo kutakuwa na shughuli muhimu katika pande moja ya hii barabara, labda pengine kuna sherehe mahali, kama pengine mazishi yanafanywa mahali, ama pengine kuna karamu ya harusi imeandaliwa mahali, hapo ndipo maybe hiyo siku kiwango chako cha pato kitaweza kuinuka, maanake hiyo siku utakuwa na wateja wengi. Lakini kwa siku za kawaida hizi kama shilingi 150 kufika 200, 300 hapo kama pato la siku.
Kutokana na ukosefu wa daraja la kuunganisha ng'ambo hizi mbili, Onyango alianzisha shughuli hizi kuwasaidia wakazi wa eneo hili kuvuka mto huu, ingawa tishio kubwa kwake na abiria wake ni wanyama wa majini.
Ni hatari kwa upande mwingine, manake wakati wewe mwenyewe labda unasema kwamba unaingia pale kwa maji, labda unataka kuoga, hapo utakuwa unahatarisha maisha, manake anapokupata ukiwa ndani nje ya hicho chombo hata kuacha, atapita na wewe. Kwa hivyo ni njia moja wapo pia ambayo tunahatarisha maisha yetu kwa upande mwingine.
Hata hivyo, wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kutoa vifaa maalum kama vile boti za kisasa ambazo zitamsaidia kufanya kazi yake ya hatari iliyoko.
Lakini kama ingelikuwa kwamba tunaweza pata msaada wote mahali popote pale, kama ni pengine ni katika serikali ya kaunti yetu ya Busia ama pengine katika serikali kuu, na wakaweze kuingilia kati kuona kwamba wanaweza tuinua katika kiwango fulani, labda tunaweza tumia mbinu ya kisasa katika kuvukisha hao wateja, manake tunatumia nguvu nyingi ambazo zinatugharimu ya kwamba mpaka lazima tuwe kwamba tunatumia nguvu zetu za kawaida.
Geoffrey Nyongesa, NTV.